Oh! Bwana, Bright wakati namsikia mwanzoni ilikuwa maeneo ya kwa Mona Gangster na sauti nilipokuwa nikisikia namsikia Belle 9. Na nakumbuka nilimuuliza pia kuhusu hili Mona Gangster, maana alikuwa ndo kama brother wa Bright. Lakini Bright uzuri alikiri kwamba bana Belle 9 ni brother, yani kiroho safi kabisa. Mwanzoni wakati unaanza kumsikia.
Yeah, Bright first time nilimsikia pale pale kwa Mona. Sababu tulikuwa tuna record pamoja as a family. Unajua Mona alituweka kama brother nje ya mambo ya business. Kwa hiyo watu wote tulikuwa kitu kimoja pale studio Classic Sound Kinondoni. Yeah man, tokea niko Morogoro nilishasikia habari zake kwamba kuna dogo anaitwa Belle huko Ifakara. Yeah man, kwa tukaja kukutana da finally. Yeah man, vibe.
Nice.
Yeah man.
Na ameenda sana Bright, ametoa, unajua kuna mtu ambaye unamsikia mara ya kwanza unampa uaminifu. Wengi wanashindwa kwenye kuaminiwa.
Sure.
Siku ana introduce kazi unaiamini ni kazi kubwa, unamwamini alafu anakuangusha. Na kuna wale ambao ni wakali kweli, lakini watu kama wanawachukulia poa muda wote.
Wanawakubali kama wanakataa.
Kama wanakataa, yani hawajaweka uaminifu wao asilimia zote kwao.
Sure.
Na inakuwa inawaumiza hiyo. Ngoma zinatoka, watu wanachukulia poa, maisha yanaendelea. Jamaa tuko na Belle 9.
Yeah.
Yes, Belle 9 baada ya kuachia tu ngoma mpya, unafanana naye, asilimia kubwa ya mashabiki wake wanakiri kwamba huyu ndo yule Belle 9 ambaye alikuwa akimtaka siku zote. Tupo naye hapa na tutazungumza naye. Si kwako tu. Wakati fulani hizo business pia alikuwa anapata hizi kesi kutoka kwa mashabiki wake kwamba tunamtaka Belle 9, tunamtaka hizo yule, akatuletea dude fulani rafiki wakati fulani kubum kubam ya hatari.
Yeah.
Lakini pia unaweza kuta ngoma kama hiyo inatoka na hamna support ya kiasi hicho kama zile kelele za kwamba tunamtaka huyu.
Yeah.
Sasa sijui hii huwa inatokana na nini, sijui inakuwaje,
Mashabiki wanakuwa wanampisha hivi.
eh? Na unakuta wao ndo wanaiita sana. Kama sasa utasikia unaambiwa sana hizi kauli za huyu ndo Belle 9 tulikuwa tunamtaka.
Yeah, sure.
Unayasikia yakisemwa?
Yeah, of course nimepata hizo comment nyingi sana. Na huwezi amini muda mrefu sana nilikuwa sijawasiliana na Brother Tris, my godfather. First time nikakutana na message yake, sasa huyu ndo wewe mdogo wangu ambaye mimi
Yeah. Umeona sasa, umeona.
Hata mimi kaniambia hivyo, unajua Tris.
nataka hivi eh. Yeah man, umeona yes. Lakini pia Rama Dee alinijia mpaka DM na akapost pia kwenye Instagram yake comment za watu wengi ambao pia siwafahamu wala nini, wengi wanasema hivyo. Yeah.
Nimekaa na jamaa fulani, mmoja wao ni traveler, msafiri kwetu studio, naye alikuwa akizungumza jambo kuhusu ni kama ile mkali sana huyu jamaa, nini kinatokea?
Yeah.
Yani kama hawaelewi.
Sure.
Mabrother pia wanaelewa ukali wako, lakini kama hawaelewi. Sasa nikisikiliza wimbo wa content ya Joh Makini nahisi kama kuna vitu inabidi uvisikilize mule ili tuende sawa, au content zinakushinda Belle 9.
Mambo ya content. Amna, mimi nadhani unajua muziki kwa umri ambao ninao kwenye muziki, hizo ups and downs zina deserve kwa sababu tayari niko kwenye hiyo position ambayo pia labda watu wengine pia wanahitaji na kuna techniques tofauti.
Yeah.
Yeah man, kuna swala la management, yani kuna packages nyingi ambazo zinahitaji pia ku maintain ukizingatia, nitarudia tena hii kauli yangu, nimetoka kwenye strong management. Tulifanya vitu vikubwa sana ambavyo labda watu sasa hivi hawaoni tena.
Yeah.
Unajua, yes, nikiri kwamba hicho kitu kwa asilimia kadhaa inawezekana pia kinafanya hiyo watu wanakuwa wananipa sana wake up call kuona kwamba kuna vitu labda vi happen.
Yeah.
So it's not easy kupata management, it's not easy kupata perfect management. Watu wanataka sana kufanya kazi na mimi, lakini nadhani tunashindwana kwenye nini mimi nafikiria, nini nataka pia.
Yeah. Yeah, sure.
Yeah man. Kwa hiyo ni hapo tu, yani hamna tatizo lolote lingine.
Kwa namna ambavyo unaiona, unalitazama soko la muziki sasa hivi, unadhani artist ambaye ana tabia kama Belle 9 inawezekana asifiti regardless ana talanta kiasi gani?
Tabia gani hizo mzee wangu?
Kwa maana kwamba content wewe si sana, wanakuja watu ambao wana management zao, lakini kuna vitu ambavyo unawatazama unaona hawafit kwako.
Okay. Yeah.
Unadhani watu wenye tabia kama hii wanaweza fit kwenye muziki ambao upo na speed ambayo ipo hivi sasa?
Yani just kufanya tu bila kufanya content ama
No, yani kwa maana kwamba soko linahitaji drama, lakini pia Belle 9 ana vigezo ambavyo yeye kajiwekea, na katika hivyo vigezo vyake hayupo katika masuala ya madrama drama na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Panao inawezekana, mimi naamini kuna management huenda zimekupa hiyo strategy na wewe umeona ni yaki wake.
Labda kama haipo ndio maana ukasema bana, mimi siwezi kufanya hii, labda nisubiri hiyo right management. Unadhani watu wenye tabia kama zako soko linawakataa automatic?
Okay. Mimi ninachoamini kila mtu na kila sanaa ina nafasi yake.
Okay.
Ndio maana wengine wanafanya blues, wengine wanafanya singeli, wengine wanafanya hip hop. Yaani kila sanaa ina nafasi yake. Mimi nadhani kwa mtu ambaye ana muziki peke yake anategemea kufanya kazi, is perfect kwa sababu drummers zina deadline. Kuna watu wengi tuliwafahamu kwa kasi sana.
Yeah.
Yeah man, na mimi naamini by the time na piga piga ma bleach na piga piga mamisuko, watu walihisi drama. Sio drama.
Yeah.
Yale yalikuwa maisha yangu ambayo naweza nikafanya anytime. Kwa hiyo inawezekana labda watu wengine wanafanya hivyo vitu kwa kutofikiria destination ya mambo. Kwa hiyo mimi sisemi kama si support, ni sawa kufanya kama unapata faida na watu wataikubali. Kwa mtu ambaye anakuja kwa mlengo kama huu, lazima ajikamilishe. Ajikamilishe sana.
Okay.
Ajiandae yani, kwa sababu vita ni kubwa pia.
Naomba nikuulize swali moja la kizushi. Belle 9, umekaa kwenye familia kwa muda, umekaa na mzazi mwenzio kwa muda, lakini pia tumeona artist kama wewe wameachana na wapenzi wao au wake zao na wamekwenda kwenye media wameaddress hizo issue.
Yeah, man.
Imagine imetokea kwako, utachukua uamuzi gani? Utakuja naye au we unaweza ukaihandle vipi situation kama hiyo?
Okay, unajua mimi ninachoamini au kwangu mimi ups and downs zipo. Yaani kutofautiana kupo, mzee wangu atakuwa anaelewa zaidi. Wewe si umekuja juzi juzi hapa mzee wangu.
Na mimi wajuzi wajuzi.
Yeah man. Kwa hiyo tusikilize wazee wako.
Sawa.
Like.
Endelea, endelea.
Ups and downs, unajua bro, yani ups and downs zinakuwepo, matatizo yanakuwepo, mnapishana, ila inategemea.
Yeah.
Mimi sijaamua kushirikisha media pamoja na fans wangu mambo yangu ya familia au mambo yangu ya mapenzi.
That's good.
Umeelewa? Kwa hiyo mitafaruku inakuwepo, unajua si ni binadamu bro. Yani inatokea. Kwa hiyo labda kusema tu kuiweka wazi kwamba wewe sasa hivi bwana wife kazingua kitu fulani.
Labda
Watu wangu wa karibu wa familia wanajua mimi mwenyewe nina misala mingi tu, yeye mwenyewe pia ana misala mingi tu ya kwangu. Kwa hiyo ni hivyo, ni vile hatujaamua kushirikisha watu wengine kuingia kwenye hiyo, kwa sababu unaweza kukuta watu wanakufundisha sasa nini cha kufanya, wakati mwisho wa siku wewe na yeye ndo mnakuwa pamoja.
Kweli.
Mimi kiukweli hata kama ingekuwa iko public, mimi naamini kila siku na daily huwa namwambia wife.
Kabisa.
Sababu ilifika kuna point mpaka Tracy akawa anaambiwa pia mambo yangu, sababu ni brother.
Naelewa familia.
Mimi namwambiaga wife daily kwamba mambo yetu sisi, yani sisi ndo tunaweza kuamua yaishe au yasiishe.
Kweli. Mimi hata nipigiwe manyanga hapa.
That's all.
Kama hujaamua mwenyewe haliwezi kuisha.
Watu wanakuja kwenye maisha yenu kuenjoy hizo story kwamba okay, kumbe mimi nina matatizo haya, huyu naye anapitia haya.
Yeah.
Hiyo story inatoka hapo inaenda huko. Yani wewe unaweza ukapita sehemu ukawa uko wazi kabisa kwa sababu watu wanajua mambo yako.
Yeah.
Kwa hiyo wale ambao walikuja kwenye media kuongea vitu vyao ni sawa, na nilishukuru, nilisifia kwamba wamekuja kwa ile issue.
That's good.
Haikuwa kwamba tulikuwa tunajua vitu vingi kuhusu maisha yao. Sijui unanielewa eh?
Oh, yeah.
Yeah man.
Una kitu Belle 9, una kitu.
Yaani
Una kitu.
Wakaja kusema nimeambiwa nina kibamia mara hivi, yani mambo akawa mengi sana.
mambo yalikuwa mengi mzee wangu. Yeah man. So mimi nadhani kila mtu ana formula yake ambayo anaiamini ya mahusiano.
Oe.
Yeah.
Yeah man. Kwa tusifundishane sana, wanaoweka public ni sawa na mimi naona kila mtu yuko sawa.
Nice.
Yeah.
Lakini Belle 9, tukija kuangalia swala la mziki hivi sasa hivi unapopokea comment nzuri kuhusiana na mziki kwamba huyu ndo Belle 9 ambaye tulikuwa tunamsubiria, tunamtamani kila siku, ni kwamba mashabiki walikuwa hawajui maybe mziki ambao ulikuwa unafanya mpaka ukafanya ukabadilika, ulikuwa haukupi kipato chochote au ulikuwa haulipi, ndio maana ukaamua kuswitch kutoka kwenye mziki ambao watu wamekuzoea mpaka mziki mwingine.
Okay, mimi nadhani kuna hashtag yangu huwa naiweka inaitwa New Style All Day.
Okay.
Yaani napenda kubadilika kila siku kwa kuamini kwamba nikiwa nafanya kila siku vile vile ambavyo niliingia kwenye biashara, watu wanaweza kunizoea au kunichoka.
Other style.
Lakini kwa kipindi ambacho nimebadilika badilika hapo katikati, nimefanya vitu vingi. Kwa hiyo ile hamu ya kusubiria hiki kitu, kwa hiyo kuna haki ya hii ngoma kukubalika kwa sababu sijafanya hiki kitu kwa muda mrefu.
Yeah.
Unaelewa? Hata kama nimefanya basi nimefanya katika njia ambayo sio ile ya mwanzo. Umeelewa? Yes, kwa hiyo nadhani watu wako sawa kusema kwamba huyu ndo Belle yule, na kweli kwa sababu wimbo wa kwanza kunitambulisha kwenye mziki ni Sumu ya Penzi ambao nilitendwa. Huu wimbo pia ni wimbo ambao kama ni mtu ananikumbusha mtu ambaye alinitenda.
Yeah.
Kwa hiyo watu wamebaki hapo, which is not bad.
Hivi Belle, ngoja nikuulize swali moja ambalo sawa sawa tauliza.
Okay,
Ngoja nikuulize swali moja ambalo limekaa sana kichwani kwangu kwa muda. Belle 9 yuko na hit song nyingi sana, we ni wangu nini nini, lakini Masogange ilipelekea Tukapata brand nyingine ndani yake kwa maana ya Agnes Masogange.
Yeah.
Sasa mimi huwa nakaa naangalia mbona Belle 9 ana watu wengi sana kwenye video zao, lakini hawajawahi kupata majina kutokana na ushiriki wao kwenye zile video zao. Wewe unahisi kipi kilipelekea Agnes akawa marehemu Agnes akawa star kupitia ile video?
Yeah.
Either ni yeye anavyoonekana au ni nini kilitokea cha utofauti katika ile video mpaka mtu akazaliwa mpya pale?
Yeah, kwanza rest in peace. And Agnes alikuwa hustler. Yaani alikuwa hajaridhika ile kwamba nimeshakuwa video vixen, basi nipite wapi hupo Sinza nionekane nijisnap, nionekane nimefanya hiki na hiki. Yule alikuwa yuko live na maisha.
Amen.
Yaani baada ya jina kukaa tu kwamba na jina tena. Yaani aliendelea na hustle. Akawa na business zake zingine anafanya, akawa anatoka nje ya Bongo, akawa amedili na medias. Unajua hata vyombo vya habari kukuongelea hii ni airtime. Kwa hiyo hata ilivyokuwa anaandika kwenye magazeti ni hustle zake, akaingia kwenye movie. Kwa hiyo yule ni vixen ambaye yeye mwenyewe hakutaka kuridhika na jina lake. Nadhani ndio maana hizo baraka zingine zikatokea hapo. So wengine una shoot nao, ameshaonekana kwenye video gani fulani miezi mitatu kashaekwa ndani huko wapi, shughuli imekwisha mzee wangu. Umeelewa? Kwa hiyo tunatofautiana jinsi ambavyo tunachukulia haya mambo.
Kweli, kweli, kweli.
Okay. Rama Dee ameonekana sana kuvutiwa na ngoma yako mpya ambayo umeitoa sasa hivi.
Yeah.
Wewe kama msanii Rama Dee unamchukuliaje, like brother au mwanaharakati kwenye game, lakini vile vile nitakufahamu au unamchukulia kama mkali wa R&B kutoka Bongo?
Of course Rama Dee ni yule ni godfather naweza sema.